Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili, moja kwa moja kutoka mjini Bonn. Tunachambua matangazo haya huko na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, mchana huu hapa leo tuanzie kule nchini Ufaransa ambapo tunaambiwa kwamba mrengo wa kushoto umeshinda uchaguzi wa bunge la Ufaransa. Wanasema muungano wa vyama vya mrengo wa kushoto ulioundwa kabla ya uchaguzi wa mapema wa Ufaransa umeshinda viti vingi zaidi katika duru ya pili, huku chama cha mrengo mkali wa kulia cha NR kikiambulia nafasi ya tatu. Muungano wa vyama vya mrengo wa kushoto wa New Popular Front NFP umepata ushindi wa kushtukiza dhidi ya chama cha mrengo wa kulia cha NR katika duru ya pili ya uchaguzi wa bunge wa mwaka wa 2024 nchini Ufaransa. Wanasema hakuna muungano, hata hivyo, umeweza kupata wingi wa kujitosheleza kuunda serikali yake kivyake. Ukosefu wa wingi kwa muungano wowote unatishia kuitumbukiza Ufaransa katika msuko msuko wa kisiasa pamoja na kiuchumi. Matokeo ya mwisho hayatarajiwi hadi siku ya Jumapili jioni au siku ya Jumatatu katika uchaguzi huo wa mapema ambao uliitishwa wiki 4 tu zilizopita katika kile ambacho wadadisi walikitaja kama ni kamari kubwa ya Macron. Wanasema ni kamari ambayo haionekani kuwa imemlipa rais huyo aliyeshuka umaarufu ambaye muungano wake umepoteza udhibiti wa bunge kulingana na makadirio. Wanasema chama cha mlengo mkali wa kulia cha NR chake Marine Le Pen kimeongeza pakubwa idadi ya viti vyake wakati huo huo, lakini kimeshuka sana kwenye matarajio yake. Kiongozi wa muungano wa NFP Jean-Luc amemtaka Macron kualika muungano huo kuunda serikali kutokana na makadirio ambayo yanaweka katika uongozi. Wanasema muungano huo ulisema uko tayari kutawala. Katika kwambia uwamba wa Santini mjini Paris, wafuasi wa mlengo wa kushoto walishangilia kwa kupiga makofi huku matokeo ya awali yakionyesha kwenye skrini yakionyesha muungano huo ulikuwa ni mbele zaidi. Vifijo pamoja na shangwe pia vimesikika katika uwanja wa Parc Plaza katika mashirika ya Paris, huku watu wakiwakumbatia watu wasiowafahamu na dakika kadhaa za makofi nakwambia bila kukoma baada ya matokeo ya kwanza kutangazwa. Muungano wa New Popular Front unatazamiwa kuwa na viti karibia 172 mpaka 215 huku muungano wa rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron ukiwa katika nafasi ya pili kwa wabunge karibia 150 mpaka 180. Chama cha Marine Le Pen kimemaliza kwa mshangao katika nafasi ya tatu kwa viti karibia 120 mpaka 152. Bunge lisilo na chama anakuambia chenye wingi wa wazi linaweza kuzitumbukiza siasa za Ufaransa katika machafuko kwa wiki kadhaa za mashauriano kuamua nani atahudumu kama waziri mkuu. Macron anaweza kulazimika kuongoza nchi sambamba na waziri mkuu anayepinga sehemu kubwa ya sera zake za mlengo wa kati. Matokeo hayo anakwambia yatashawishi msimamo wa Ufaransa kuelekea katika vita vya Ukraini, diplomasia ya kimataifa na utulivu wa kiuchumi wa Ulaya. Ofisi ya Macron imesema rais huyo atasubiri bunge jipya lijipange kabla ya kufanya maamuzi yoyote. Na tukiwa bado tunaangazia mambo haya haya ya uchaguzi, mpenzi mtazamaji, twende sasa Marekani ambapo tunaambia uchaguzi wa Marekani wa mwaka wa 2024 ni wanademokrati gani wamemtaka Biden kusitisha kampeni yake. Idadi inayoongezeka ya wademokrati katika bunge la Marekani wanamtaka rais wa kidemokrasia Joe Biden kusitisha azma yake ya kuchaguliwa tena baada ya kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 81 kusitisha mjadala dhidi ya mpinzani wake wa chama cha Republican Donald Trump. Hii ni orodha ya wabunge wa Democrats waliomwambia wazi kabisa bwana Joe Biden asigombee urais. Mwakilishi Lloyd Doggett. Lloyd Doggett ambaye ni mjumbe wa baraza la wawakilishi la Marekani kutoka katika wilaya yenye uungwaji mkono zaidi wa chama cha Demokrati ya Texas, alikuwa ni mwanademokrasia wa kwanza kabisa kumtaka bwana Joe Biden ajiuzuru. Wa pili ni mwakilishi Lauri Grijalva.
ambaye anawakilisha wilaya ya kusini mwa Arizona katika mpaka wa Mexico, aliambia gazeti la New York Times kuwa ni wakati wa Bwana Biden kumaliza kampeni yake, akisema ikiwa yeye ndiye ni mgombea nitamuunga mkono, lakini nitamuunga mkono. Nadhani hii ni fursa ya kuangalia mahali pengine. Wawakilishi wa jamaa huyo hawakujibu maombi pamoja na maoni yake. Mwakilishi kutoka Seti Moulton alisifu huduma ya Bwana Biden kwa nchi, lakini akamtaka afuate nyayo za George Washington na kujitenga ili kuacha viongozi wapya wasimame dhidi ya Donald Trump. Mwanademokrasia anayewakilisha wilaya ya Massachusetts aliambia kipindi cha redio cha nchi hiyo. Mwakilishi Mike, mwakilishi kutoka Illinois, aliambia NMC kwamba Biden lazima aondoke na kumwacha mtu mwingine afanye hivi au ahatarishe janga kubwa katika chama hicho. Mwakilishi Angeli Crane ambaye wilaya yake inachukuliwa kuwa ni kipaumbele cha juu cha Republican kushinda tena mnamo Novemba, alikuwa ni mwanzilishi wa kwanza kutoka katika wilaya yenye ushindani mkubwa kumtaka Bwana Biden ajiuzuru. Naam, hayo ndio yanaendelea kule nchini Marekani, na sasa tuende tukaangalie ambayo inaendelea kule nchini Israeli pamoja na Gaza. Tunaambiwa kwamba afisa mkuu wa Hamasi ameuawa huku Israeli ikiamuru upya watu kuhama. Afisa mkuu wa utawala wa Hamasi alikuwa ni miongoni mwa watu wanne waliouawa katika shambulizi la anga la Israeli lililofanyika katika shule moja katika mji wa Gaza. Duru za Palestina zinasema hivyo. Afisa mmoja katika eneo hilo aliiambia DW kwamba aliteuliwa kusimamia masuala ya serikali ya Hamas katika mji wa Gaza na kaskazini mwa Gaza miezi mitatu iliyopita. Jeshi la Israeli linasema kuwa lilifanya mashambulizi katika eneo la jengo la shule katika mji wa Gaza, ambapo linasema kwamba magaidi walikuwa wakiendesha shughuli zao na kujificha humo. Linasema kwamba lilichukua hatua hiyo ili kupunguza hatari ya kuwadhuru raia. Walioshuhudia wanasema kwamba shambulio hilo lililenga shule iliyo karibu na kanisa la Holy Family magharibi mwa mji wa Gaza. Idadi kubwa ya watu walikuwa wamejihifadhi katika jengo hilo. Shambulio hilo la anga anakwambia lililenga nyumba na vyumba viwili vya madarasa kwenye gorofa ya chini. Eli Cohen amesema kwamba aliwahi kuwa naibu waziri wa kazi katika utawala wa Hamas na kabla ya hapo alikuwa ni msemaji katika wizara ya mambo ya ndani. Kifo chake hakichukuliwi kuwa ni pigo kwa Hamas kijeshi, lakini alichukuliwa kuwa ni mtu muhimu katika utawala wa Hamas. Watu wengine wengi wameuliwa katika utawala wa Hamas katika muda wa miezi 9 iliyopita. Mpenzi mtazamaji, kule nchini Ukraini tunaambiwa jeshi la Ukraini limeboresha ujuzi wa kutumia ndege zisizo na rubani. Waendeshaji wa ndege zisizo na rubani za Ukraini wanaboresha uwezo wao wa kunasa ndege zisizo na rubani za Urusi za masafa marefu. Taasisi ya Amerika ya utafiti wa vita wa ISW imeandika katika ripoti ya kawaida ya kila siku. Kulingana na wataalamu hao, wanasema uvumbuzi huo wa kiteknolojia unaweza kuviruhusu vikosi vya Ukraini kupunguza mzigo kwenye mifumo ya ulinzi wa anga ikiwa itatumia au itatumika kwa ufanisi kote nchini. Picha zilizotolewa mnamo tarehe 1 Juni zimeonyesha vikosi vya Ukraini vikitumia ndege zisizo na rubani za aina ya FPV kushambulia ndege isiyo na rubani ya Urusi ya upelelezi aina ya Zara na ndege nyingine isiyo na rubani ya masafa ya kati aina ya Orlan 10. Mwishoni mwa mwezi Juni, jeshi la Ukraini pia limechapisha picha za ndege isiyo na rubani ya Ukraini ikinasa ile ya Urusi aina ya UAV angani katika iliyokuwa ikielekea Kharkov. Vikosi vyote vya Ukraini pamoja na Urusi vinaonekana kuboresha uwezo wao wa ndege zisizo na rubani katika kiwango cha mbinu, lakini ISW bado haijapata ushahidi wa vikosi vya Urusi vinavyotumia ndege zisizo na rubani za FPV kufanya mashambulizi ya anga dhidi ya droni za kamikaze au UAV za masafa marefu za upelelezi.
Toka huko mpenzi mtazamaji, tuende nchini Uingereza ambapo tunaambiwa kwamba waziri mkuu mpya wa Uingereza ameanza ziara kule Ireland Kaskazini. Waziri Mkuu wa Uingereza Starmer amefanya ziara yake ya kwanza Ireland Kaskazini, huku kukiwa na matumaini makubwa kwa pande zote mbili kumaliza miaka mingi ya mgawanyiko wa kisiasa uliotokana na mchakato wa Brexit. Starmer ambaye chama chake cha mlengo wa kushoto cha Labour kilishinda uchaguzi mkuu wa Uingereza wiki iliyopita amekutana na viongozi wa Ireland Kaskazini akiwemo waziri kiongozi Michelle O'Neill. Wachambuzi wanasema Starmer anabeba matumaini ya kurejesha utulivu na nia ya kweli ya kuleta maelewano kwa mahusiano ya Uingereza pamoja na Ireland na pia Umoja wa Ulaya, tofauti na watangulizi wake wa chama cha Conservative. Ziara yake mjini Belfast inafuatia ile iliyoifanya Scotland jana na anatarajiwa baadaye hii leo kuelekea Wales kwa mazungumzo pamoja na viongozi wa serikali.